Neema alikuwa mtoto wa miaka 10 aliyeishi katika nyumba nzuri na familia yenye uwezo. Alikuwa na nguo nzuri, viatu vya bei, na kila mwezi alipata begi jipya la shule au vazi jipya la kwenda kanisani. Lakini Neema hakuwa mwenye majivuno. Alikuwa mpole, mnyenyekevu na alipenda kutazama watu kwa macho ya huruma. Siku moja walipokuwa njiani kuelekea shule, aliona mtoto mmoja amevaa nguo zilizochakaa. Viatu vyake vilikuwa vimevunjika na sura yake ilikuwa ya kimya. Alitembea taratibu, akijificha nyuma ya kundi la wanafunzi wengine. Neema hakusema kitu, lakini moyo wake ulisukumwa kwa namna ya kipekee. Alipofika nyumbani, alienda moja kwa moja kwenye kabati lake. Alichukua baadhi ya nguo zake alizopenda sana, bado zikiwa safi na nzuri, pamoja na jozi ya viatu alivyovaa mara chache. Kisha akamuuliza mama yake kama anaweza kumpa mtoto yule mavazi hayo. Mama yake alitabasamu na bila kusita alikubali. Siku iliyofuata, Neema alienda kimya kimya hadi pale mtoto yule aliposimama. Akamkabidhi kile alichobeba bila maneno mengi, bila kelele, bila kujionyesha. Mtoto yule alitazama zawadi ile kwa macho ya mshangao na machozi ya furaha. Na Neema alirudi shuleni kwa moyo mwepesi kama upepo wa asubuhi. Tangu siku hiyo, alijifunza kwamba kuna furaha ya kipekee inayotokana na kutoa, furaha inayozidi zawadi yoyote unaweza kupokea. Aligundua kwamba watu hawakumbuki mavazi uliyovaa, lakini wanakumbuka jinsi ulivyowafanya wahisi.